Karibu mpenzi mtazamaji wa BongoVibes Online TV, mimi ni Michael Damas, na hapa nina ku-update fainali iliyopigwa pale Belfast nchini Ireland hapo jana ya UEFA Super Cup, ambapo Chelsea walicheza dhidi ya manyambizi wa njano Villarreal, na mechi dakika 120 1-1 wanakwenda matuta. Chelsea anapata ushindi kwenye penalty, ushujaa wa Kepa Arrizabalaga kama golikipa wa timu. Sasa kwa wewe ambaye hukupata fursa ya kutazama mchezo wa jana, kutoka kwenye kurasa wa Instagram kwa mchambuzi wa soka maarufu nchini George Ambangile, anakwambia mechi Chelsea na Villarreal gawana kushambuliana. Chelsea alianza vizuri sana kipindi cha kwanza na Villarreal akacheza vizuri kipindi cha pili mpaka extra time na baadaye matuta. Chelsea silaha yao kubwa jana ilikuwa ni kucheza mipira ya pembeni na kupiga cross haraka sana ndani ya penalty box kuwashangaza mabeki wa Villarreal ambao walikuwa wanachelewesha na kujipanga, na hata goli la Hakim Ziyech ndio lilipopatikana kwa stali hiyo. Villarreal walichofanya kipindi cha pili ni kurudisha mchezaji mmoja nyuma na kuanza mashambulizi na wachezaji watatu kukabiliana na pressing ya Chelsea yenye watu watatu, lakini nyongeza ni washambuliaji wawili mbele wa Villarreal kutanua pembeni na kushambulia nje ya mabeki wakati wawili wa pembeni walifanikiwa mpaka kusawazisha. Chelsea viungo hao wawili walilazimika kuzuia sehemu kubwa ya uwanja. Kwenye extra time Rudiger na Chalobah walifanya kilichotakiwa ni kufuata mchezo zaidi ndani ya uwanja kusaidia Kovacic na Jorginho ambao si wazuri kuzuia eneo kubwa la uwanja kama N'Golo Kante, na hapo walifanikiwa kuwabana Villarreal nyuma. Jana kusema za ukweli, nyota wa mchezo kwa upande wako alikuwa ni nani kati Chalobah, Gerard Moreno? Kati Chalobah kwa upande wa Chelsea na Gerard Moreno, yupi kwako unaona alikuwa ni man of the match? Na Thomas Tuchel, lile gundu la kutokushinda mataji limemuondoka hivi sasa baada ya kusota sana ikiwa Borussia Dortmund, akaja Paris Saint-Germain kwa sababu alishawahi kupoteza fainali ya UEFA Champions League dhidi ya timu ya Bayern Munich, lakini hivi sasa ameshatoa UEFA Champions League, kashatoa UEFA Super Cup na UEFA na FIFA World Cup kwa upande wa timu za club, yani FIFA Club World Cup nayo anaweza akaenda kuchukua, kwa sababu mara nyingi kombe la FIFA Club World Cup timu zinazochukua UEFA Champions League au timu kutoka bara la Ulaya ndio zinakwenda kuibuka machampione. Vamos, vamos de Chelsea. Chelsea de campeone again. Kabati linakwenda kujaa. London ni ya blue hivi sasa. Mimi ni Michael Damas, unaweza kuniita the most dangerous attacking midfielder au Damaso. Asante sana kwa wewe uliotazama video hii. Usisahau kugusa alama nyekundu chini ya video yako na kuweza kupata more story kupitia BongoVibes Online TV. Bye bye.
Hey.